Msifu Bwana e Yerusalemu, msifu Mungu wako e Sayuni. Umsifu Bwana e Yerusalemu, umsifu Bwana e Yerusalemu, umsifu Bwana e Yerusalemu, umsifu Bwana e Yerusalemu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Zangu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki na ufufuko wake na uzima wake. Sasa tunabariki matawi yetu, naweza kuyaamsha kwa wale ambao wanayo. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa neema, uyatakatifuze matawi haya na kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo mfalme wa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake anayeishi na kutawala milele na milele.
Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Na watu wote waliofikiwa na maji hayo wakaokoka, wakasema haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kilicho karibu, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Na hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na manabii wakisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandika nguo zao njiani, na wengine wakatandika matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ulitaharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, karibuni katika azimisho la misa takatifu Dominika ya Matawi. Leo tunamshangilia Yesu aliyoingia katika mji wa Yerusalemu kwa shangwe. Watu walitandika nguo zao na walichukua matawi wakamshangilia. Walimshangilia kwa kuwa alikuwa ni mfalme wa amani na furaha. Hivyo nasi pia tunaungana nao kumshangilia katika maisha yetu kwa ubatizo wetu, kipaimara, komunyo na sakramenti nyingine. Tunaungana naye kumtumikia katika maisha yetu. Hivyo tunapofanya kumbukumbu ya hii Dominika Matawi, tujiulize kila mmoja, je, na sisi ni Wayahudi ambao leo tunamshangilia, lakini katika Ijumaa Kuu tunasema asulubiwe? Hivyo katika maisha yetu inawezekana mimi na wewe tumemshangilia Yesu katika tunapopata sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya komunyo na ndoa, lakini maisha yetu yanamsulubisha kama vile Wayahudi ambao walimsulubisha, waliimba asulubiwe, asulubiwe. Hivyo wapendwa katika Kristo, katika hili wiki kuu tunaalikwa mimi na wewe tuyatafakari maisha yetu, tumkabidhi Yesu ambaye katika wiki hili ana huzuni sana, nasi tuhuzunike kwa dhambi zetu, tuhuzunike kwa makosa yetu, ili tuweze kutubu na kuingia wiki kuu, na hivyo tuingie Pasaka tukiwa na shangwe kuu kwamba hivyo tumuombe Mungu aliye asili ya yote atujalie tushiriki vyema wiki hii kuu, kama vile yule mwizi ambaye alikuwa upande wa pili wa Yesu alisema, E Baba, Bwana, nikumbuke Katika ufalme wake. Nasi pia tutumie wiki hii kutafakari maisha yetu ili Mungu atutakase na tuingie Pasaka yenye furaha na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya, ndugu zangu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani.
Utaratibu wa maandamano utakuwa kama ifuatavyo. Bado kuna matawi hapa.
Mwana wa Daudi, Hosana, hosana, mwana wa Daudi, Hosana, hosana, mwana wa Daudi, Hosana, hosana, mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi,
Tazameni mfalme anayekuja kwa jina la Bwana, mpole na mnyenyekevu. Hosana, hosana,
Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi,
Hosana, hosana,
Mwana wa Daudi, Mwana
Hosana, hosana,